Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Tunaendelea na darasa yetu ambayo tulianza katika siku ya jana, ahkamu ashri Dhulhijja wa ayami at-tashriq, risala ambayo ameiandika Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Alhamdulillah, jana tuliona kipengele cha kwanza, fadhlu ashri Dhulhijja, bali tukaona ma yajtanibuhu fil ashri man arada al-udhiya, lakini kadhalika tukaona al-a'mal wat-ta'at fil ashr, matendo ambayo na amali ambazo zinatakikana zitekelezwe katika haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Kwa ndani ya masiku haya kunahimizwa mtu kuswali sana katika swala za sunna, kadhalika kukithirisha kutoa sadaka, wasairi al-a'mali salihah, na hivyo hivyo matendo mengine yaliyokuwa mema. Lakini pia tukaona al-iktharu min dhikri llahi ta'ala, si kumtaja tu bali kukithirisha katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa takbirihi, kumaadhimisha kwa kusema Allahu akbar, wa tilawati kitabihi, bali kukithirisha katika kukisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo tukaona katika matendo ambayo yanayohimizwa ni asiyam, ni suala la funga, na tukasema kwamba kunapendezeshwa kufunga katika masiku 10 haya ya mwanzo ya Dhulhijja, wa illam yathbut fiha dalilun bi khususihi, ijapokuwa haikuja dalili ya khususia yake kwamba watu wanatakikana wafunge katika masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Lakini tukasema kwamba asiyam min afdali al-a'mali as-salihah allati hatha 'alayha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba funga ni katika jumla ya yale matendo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyahimiza. Fayakunu istihbabu sawmiha mustafadan min umumi al-adilla, kwa hiyo itakuwa kule kupendezeshwa kufunga ni jambo ambalo lililotolewa kutoka katika zile dalili zilizokuja kwa ujumla, kwa sababu Mtume kasema ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna was-siyam min al-a'mali as-salihah. Lakini kadhalika tukaona pia vile vile katika matendo yanayohimizwa ni al-hajju wal-umra, ni hija kadhalika na umra. Hivyo hivyo tukaona kwamba al-hirsu ala al-udhiya, kupupia katika jambo la kuchinja, wa adamu tahawuni fiha, na kutokuzembea katika hili jambo la kuchinja, li'idhami ajriha inda Allah ta'ala, kwa sababu ya ukubwa wa yale malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas radhiallahu ta'ala anhu annahu qala dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bikabshayn amlahayn aqranayn. Alhadith. Anas ibn Malik anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili, amlahaini, waliokuwa rangi ya kijivu, aqranain, ambao walikuwa wana pembe. Alhadith, hadithi ameipokea Imam al-Bukhari kadhalika na Imam Muslim, bali hadithi ambayo ameipokea Imam Ahmad na Imam At-Tirmidhi min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, anasema Abdullah ibn Umar kwamba aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil Madina 10 sinin yudhahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na kuishi katika mji wa Madina miaka 10 Miaka yote hiyo 10 alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja. Bali tukaona ikhtilaf ya wanawachuoni kuhusiana na jambo la kuchinja, kwamba je, jambo la kuchinja ni wajibu au jambo hili ni sunna iliyosisitizwa? Bali tukaona kwamba kauli iliyokuwa ina nguvu katika kauli zao ni wajibu, kwamba jambo la kuchinja ni lazima. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tuliyaona katika siku ya jana, na leo tunaingia katika kipengele cha 4 ambacho kinasema fadlu yaumi Arafa watakbiru fihi, fadla na ubora wa siku ya Arafa, kadhalika na jambo la kuleta takbira ndani ya siku ya Arafa. Yaumu Arafa min al-ayyam al-fadila fi hadhihi al-ashr, siku ya Arafa ni miongoni mwa masiku yaliyokuwa bora ndani ya siku 10 hizi. Zenyewe hizi siku 10 ni siku zilizokuwa bora, lakini ndani yake hizi siku 10 kuna siku zilizokuwa bora zaidi. Yaumu Arafa, siku ya Arafa, min al-ayyam al-fadila, ni miongoni mwa siku zilizokuwa bora fi hadhihi al-ashri, ndani ya 10 hili. Wa huwa yaumu tasi'i min Dhulhijja, na hiyo siku ya Arafa ni siku ya mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Faqad akmala Allahu ta'ala dinahu yawma Arafa. Sheikh anasema kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yake yauma Arafa, katika siku ya Arafa. Indama nazalat al-aya, pale ilipoteremka ile aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwamba leo hii nimeikamilisha kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakumul islam dina, na nikaridhia Uislamu kwenu nyinyi kuwa ndiyo dini, kuwa ndiyo mfumo sahihi wa kiibada. Qala Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Umar radhi Allah ziwe juu yake, qad arafna dhalika al-yawm, kwa hakika sisi tunaifahamu siku hiyo, sisi tunaifahamu siku hiyo, wal makana alladhi nazalat fihi ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa qa'imun bi'Arafa. Hiyo aya imeteremka na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama katika viwanja vya Arafa yauma aljumaa, katika siku ya Ijumaa. Kwa siku ya Arafa ni siku iliyokuwa bora, kwa sababu katika fadhila zake kwamba hii ndiyo siku ambayo Allah ameikamilisha dini yake. Qala wa fi yaumi Arafa, na ndani ya siku hii ya Arafa, yu'tiku Allahu azza wa jalla minan nar kathiran min ibadihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hii huacha huru kutokamana na moto wengi katika waja wake. Kama akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqawlihi, na hilo ni kama alivyotukhabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake, ma min yawmin, hakuna siku yoyote, akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nar, siku ambayo Allah amekithirisha zaidi katika kuacha huru waja wake kutokamana na moto ndani ya siku hiyo, min yaumi Arafa. Qala wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yubahi bi ahli Arafatin, Allah subhanahu wa ta'ala anajitamba kwa kupitia watu waliokuwepo katika viwanja vya Arafat. Inna Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yubahi, anajitamba na kujisifu, bi ahli Arafat, kwa wale watu waliokuwepo katika viwanja vya Arafat, ahla samaa, anajitamba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia waja hawa, ahla samaa, mbele ya malaika, kwa malaika wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu lahum, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waja wake, undhuru ila ibadi, hebu watazameni waja wangu, watazameni waja wangu, jauni shu'than ghubra, wamenijia mimi waja wangu, shu'than, wakiwa manywele timtimu, ghubra, wakiwa wamejawa na mavumbi. Watazameni waja wangu.
Kwani wanataka nini hao? Alhadith. Thumma qala rahimahullah wa qad dhakara Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, na kwa hakika ametaja Ibn Rajab Allah amrehemu, innal itqa minan nar, kwa hakika hili jambo la kuachwa huru kutokamana na moto, amul li jami'il muslimin, jambo hili linawaenea Waislamu wote, sio wale ambao waliokuwepo katika viwanja vya Arafati peke yao, la. Innal itqa minan nar, kwa hakika hili jambo linalohusu kuachwa huru na moto waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, amun, hili linaenea li jami'il muslimin, kwa Waislamu wote. Thumma qala rahimahullah wa yustahabbu siyamu yaumi Arafa, na kwa hakika kunapendezeshwa kuifunga siku ya Arafa, haithu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam su'il an sawmi yaumi Arafa, kuhusiana na kufunga siku ya Arafa, faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yukaffiru as-sanata al-madhiya was-sanata al-qabila, hiyo funga ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita, was-sanata al-qabila, na hiyo inafuta madhambi ya mwaka unaofuata. Wa hadha, na jambo hili la kupendezeshwa kufunga katika siku ya Arafa, yustahabbu li ghairi alhaji, jambo hili linapendezeshwa kwa asiyekuwa katika ibada za hija, kwa maana ni mimi na wewe ambao Allah hajatuwafikisha kuenda kuitekeleza ibada ya hija, ndiyo ambao tunapendezeshwa kwetu sisi kufunga siku ya Arafa. Wa amma alhaju, ama yule aliyekuwa hujaji, fala yusannu lahu siyamu hadha alyawm, hakupendezeshwi kwake yeye kuifunga siku hii ya Arafa. Wa fitruhu, na huyu hujaji kufungua kwake, kwa maana kule kukaa akiwa hajafunga katika siku hii, afdalu, ndiyo bora zaidi kuliko kufunga kwake, taasiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kujigeza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad taraka sawmahu, kwani kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliacha kuifunga siku kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuhiji katika hijjatul wadaa, na akiwa katika viwanja vya Arafa akaletewa gilasi ya maziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa. Hii ikaonyesha kwamba kwa mahujaji wao kunapendezeshwa zaidi kufungua katika siku ya Arafa ili kujigeza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala rahimahullah waliduai yawm Arafa, na kwa hakika linalo jambo la maombi katika siku ya Arafa, maziyatun, utukufu wake, ala ghairihi, kuliko dua inayoombwa katika masiku mengine isiyokuwa siku ya Arafa. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwani kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairu duai, kwa hakika bora ya maombi, duau yaumi Arafa, ni yale maombi yanayoombwa katika siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana, na bora ya kile ambacho mimi nimekisema Muhammad, wan nabiyuna min qabli, na wakakisema kitu hicho manabii waliokuwa kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bora ya maneno ambayo yeye ameyasema, bali manabii waliokuwa kabla yake wameyasema maneno hayo, ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Falyahrisu almuslimu, basi akupie muislamu, ala duai fi hadha alyawm alazim, katika kukithirisha kuomba dua na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hii iliyokuwa tukufu, siku iliyokuwa ina ubora, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yake. Thumma qala rahimahullah wa yushra'u at-takbiru, na kunawekewa sheria kuleta takbira min fajri yaumi Arafa, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhiri ayami at-tashriq, mpaka kufikia siku ya mwisho katika masiku ya at-tashriq ambayo inakuwa ni alasiri ya mwezi 13 katika mwezi wa Dhulhijja.
Alasiri ya mwezi 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Na hapa tulitoa ishara kwamba takbira zinagawanyika sehemu mbili. Kuna at-takbirat al-mutlaqa, kuna zile takbira ambazo zimeachiwa. Hizi zinaanza punde tu baada ya kuandama mwezi wa Dhulhijja, na hizi hazijafungamanishwa na hali fulani. Mtu anaweza akaleta takbira hizo katika hali yoyote, sawa akiwa yupo sokoni katika biashara zake, yupo ndani mwake, yuko juu ya kitanda chake, akiwa amekaa ofisini kwake, ataleta takbira, ataleta takbira. Bali akiwa katika majia ataleta takbira. Ama zile takbira ambazo zimefungamanishwa kila baada ya swala, hizi ndizo ambazo zinaanza kuletwa takbira hizi baada ya swala ya alfajiri katika siku ya Arafa. Yani wakiingia ile alfajiri ya siku ya Arafa, kwa maana alfajiri ya mwezi 9, watu wataanza kuleta takbira baada tu ya kumaliza swala zao. Watainua sauti zao na kuinua takbira, kila mmoja kwa hali yake. Kwa anasema rahimahullah, wa yushra'u takbiru min fajri yawmi Arafa ila akhir ayyam at-tashriq lithubuti dhalika ani salafi salih, kwa sababu ya kuthibiti hilo kutoka kwa wema waliotangulia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao waliokuja baada yao. Ila li Ahmad, palisema kuambiwa Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, bi ayi hadithin tadhhabu ila anna at-takbira min salati al-fajr yawm Arafa ila akhir ayyam at-tashriq. Ewe Imam, kwa dalili gani ambayo wewe umekwenda nayo juu ya kwamba takbira zilizofungwa ambazo zinaletwa baada ya sala za faradhi kwamba hizo zinaanza alfajiri ya siku ya Arafa mpaka kumalizika siku ya mwisho katika masiku ya at-tashriq, kwa maana alasiri ya mwezi 13? Kwa dalili gani umesimamia katika msingi huo? Qala bil ijma'i, hilo linapatikana kwa ijma' Umar wa Ali wa Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Umma wa Kiislamu maswahaba umekwenda juu ya hilo. Bali kutoka kwa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma annahu qala, hakika yake amesema, ghadawna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min Mina, sisi tuliamkia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam min Mina, tukiwa tunatokea katika sehemu ya Mina, ila Arafat, kuelekea katika viwanja vya Arafat. Minna almulabbi wa minna almukabbir, walikuwepo miongoni mwetu wale ambao wanaoleta talbia na walikuwepo miongoni mwetu wale ambao wanaoleta takbira. Akhrajahu Muslimun. Wa mithluhu warada an Anas muttafaqun alayhi, na mfano wake hadithi hii imekuja kutoka kwa Anas muttafaqun alayhi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, asahhu al-aqwal fi at-takbir alladhi alayhi jumhur as-salaf wal fuqaha min as-sahaba wal a'imma an yukabbira min fajr yawm Arafah ila akhir ayyam at-tashriq aqiba kulli salati. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema asahhu al-aqwal fi at-takbir, katika kauli ambayo iliyokuwa ni sahihi zaidi katika takbira, kile ambacho wamekwenda nacho jumhuri ya wema waliotangulia, wal fuqaha, kadhalika mafuqaha wa Kiislam, min as-sahaba, kuanzia maswahaba, wal aimma, kadhalika na aimma, an yukabbira, kwamba watu waanze kuleta takbira min fajri yaumi Arafa, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhiri ayami at-tashriq, mpaka kumalizika siku ya mwisho ya at-tashriq, aqiba kulli salatin, baada ya kila sala, kila sala watu wataleta takbira. Na hii ni sunna, watu wengi wameihama, si katika misikiti ambayo inadaiwa kwamba misikiti hiyo ni ya sunna, wala ile misikiti ambayo haidaiwi kwamba ni misikiti ya sunna. Ni sunna ambayo watu wameihama. Bali mara nyingi utakuta kwamba takbira zinaanza kuletwa baada ya kuingia ule usiku wa Eid, kwa maana usiku wa Eidul Adha. Usiku wa Eidul Adha watu ndio utakuta kwamba magharibi yake ndio wanaona haya, wanaanza kuleta takbira, wanaanza kuleta takbira. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi tunatakikana ikifika alfajiri ya siku ya Arafa, kwa maana mwezi 9, watu waanze kuinua sauti zao katika kuleta takbira.
Kila baada ya swala wataanza alfajiri, watakuja dhuhuri yake, alasiri yake, magharibi yake, mpaka watakuja kumalizia siku ya mwisho katika masiku ya at-tashriq, kwa maana mwezi 13 alasiri yake watakomea hapo, watakomea hapo. Ama magharibi ya mwezi 14 watakuwa tayari wameshamaliza kuleta takbira. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema Allah mrehemu. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, annahu ashharu al-aqwal, kwamba hiyo ndiyo kauli ambayo iliyokuwa mashuhuri zaidi. Hiyo kauli ya kuleta takbira kila baada ya swala kuanzia alfajiri ya siku ya mwezi 9, alfajiri ya siku ya Arafa mpaka alasiri ya mwezi 13, hiyo ndiyo kauli ambayo iliyokuwa mashuhuri zaidi kwa wanawachuoni. Wa huwa alladhi alayhi al-amal, na ndiyo kauli ambayo juu yake kuna kufanywa kazi. Hali iko hivyo. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na alikuwa Abdullah ibn Umar yukabbiru bimina, alikuwa akileta takbira akiwa katika eneo la Mina, tilka al-ayyam, katika masiku hayo yote. Wa khalfa as-salawati, bali akileta takbira kila baada ya swala. Wa ala firashihi, na katika kitanda chake. Wa fi fustatihi, na katika hema lake. Wa majlisihi, kadhalika katika maskani yake, kikao chake. Wa mamshahu, bali katika matembezi yake, akileta takbira mpaka katika matembezi yake. Tilka al-ayami jamia, masiku hayo yote alikuwa Abdullah ibn Umar akileta takbira katika masiku hayo. Thumma qala rahimahullah, wa yakunu at-takbiru, na zinakuwa hizo takbira biduni tahdidi adadin muayyanin, pasi na kuzifungamanisha na idadi maalumu. Wala bisautin jama'iyyin wahidin, wala inakuwa haziletwi kwa sauti ya pamoja. Wala fi waqtin muhaddadin. Hapa anakusudia takbira gani? At-takbirat al-mutlaqa, takbira ambazo zilizoachiwa. Sheikh anasema wala fi waqtin muhaddadin, wala inakuwa haziletwi kwa wakati uliokuwa maalum. Mtu anaweza akaleta takbira hizo kwa wakati wowote, kama tulivyoona athari ya Abdullah ibn Umar kwamba alikuwa akizileta fi firashihi, fustatihi, majlisihi wa mumshahu tilka al-ayyam jamia, alikuwa akizileta takbira hizo katika hayo masiku yote. Kwa hiyo haitatakikana watu kukusudia kuwafikiana katika sauti zao. Ama ikitokezea kuwafikiana sauti zao basi na kuwa wamekusudia, wanasema jambo hilo, wanasema wanawachuoni ni jaiz, ni jambo ambalo linajuzu. Ukatokezea muktadha pasi na kuwa wao wamekusudia, zikawafikiana sauti zao zikawa ni moja kiasi ya kwamba ikawa ni sauti ya makundi, hakuna tatizo katika hilo, hakuna tatizo kwa sababu wao hawakukusudia katika hilo. Ama wakikusudia, jambo hili ni jambo ambalo lililokuwa halifai na ni katika mambo ambayo yaliyozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.